Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Kajala Masanja. Kajala bwana, kuna jambo ambalo amelielezea huko mitandaoni. Kama unavyofahamu ni kitu ambacho tumeshazungumzaga mara nyingi kwamba kila kitu ambacho anazungumza Kajala hususan kikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana huwaga wanapenda kukihusisha na Harmonize kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba ni kitu ambacho kinafahamika vizuri kabisa kwamba Kajala na Harmonize bwana walikuwa katika relationship, na relationship yao ili take over the world, ili take over the, sio the world but the internet hapa Tanzania. Ilikuwa ni moja kati ya kapo bora sana kuwahi kutokea hapa Bongo, lakini ukizungumzia kapo bora hapa Tanzania ambazo zilitikisa, ya kwanza kabisa ni Diamond na Wema, and then ya pili inakuja hiyo hapo ya Harmonize na Kajala. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba Kajala kila anachokizungumza lazima watu watakitrace back kwenda kwa Harmonize. Na this time around tumenotice kwamba Kajala bwana kuna issue hapa ameizungumzia, na amezungumza kuhusu kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye anavipenda sana katika maisha yake, moja kati ya vitu ambavyo yeye Kajala anapenda kuvifanya kwenye maisha yake, na moja kwa moja amezungumza kwamba yeye anapenda sana kuwa kama mama wa familia, anapenda awe ana familia yake, yani akiwa na mumewe na watoto, alafu yale majukumu kama mama wa nyumbani ndio moja kati ya vitu ambavyo yeye anaenjoy na anapenda sana, yani kuwa anampikia mumewe, anapikia wanaye na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ameizungumza Kajala katika kipindi moja kati ya episode ambazo zilikuwa zinaruka huko mitandaoni ni kupitia televisheni ya Zamaradi. Kuna kipindi kile cha Behind the Gram ambacho ni kipindi ambapo huwaga wanafuatilia kiundani maisha ya Kajala, jinsi ambavyo anavyoishi maisha yake personal, na katika kipindi hicho ndipo Kajala akafunguka hayo maneno, kitu ambacho kimefanya mitandao huko ya kijamii bwana, katika mitandao ya kijamii baada ya hiyo clip kusambaa mitandaoni, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Kajala, hususan wakiwa wanamzungumzia Harmonize kwamba baada ya Kajala kusema kwamba anapenda sana angekuwa anampikia mumewe, watu wakasema kwamba mbona nafasi uliipata lakini ukaichezea kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hapa nataka umsikilize Kajala, then tuendelee kucheki baadhi ya maoni ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni kumhusu Kajala na vitu ambavyo amevizungumza kuhusiana na kitu ambacho yeye anapendelea zaidi.
Yaani mimi napendaga kuwa mama wa familia, sema ndo sinaga tu bahati.
Ni kwamba Kajala anasema kwamba yeye anapenda sana kuwa kama mama wa familia, lakini kitu ambacho kinatokea mara nyingi kwenye maisha yake ni kwamba hana bahati. Yaani anapenda sana kuwa mama wa familia lakini hanaga tu bahati.
Yaani mimi napendaga kuwa mama wa familia, sema ndo sinaga tu bahati.
Umeona? So ni kwamba anatamani lakini ndio hivyo, anadai kwamba bahati hana, lakini akaendelea kusema kwamba
Hivi nimpikie mume wangu si nini nini? Napendaga sana. Sana. Yes.
anakwambia kwamba yeye anapenda sana angekuwa anampikia mumewe na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anapenda sana. So hii clip bwana imesambaa na imecirculate huko mitandaoni siku hii ya leo katika page tofauti tofauti. Na kuna page hapa ameandika kwamba napenda kuwa mama wa familia nimpikie mume wangu ila sina bahati. Maneno hayo amesikika akiyazungumza Kajala, ambapo hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Faraja ameandika kwamba Kajala ni kama mimi kabisa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, inawezekana dada yangu kuwa mke mwema siku moja, lakini lazima ukubali kupata gharama, na gharama yenyewe ni kukubali kuanza upya maisha yako. Ni kweli profile yako ilikubeba, lakini ukikubali kuwa kwa kudhamiria toka ndani yako. Kuna mtu ameandika hivyo, afu akasema kwamba, akaendelea hapa kwanza akasema kwamba unatakiwa udhamirie kutoka ndani yako kuanza maisha mapya na kumheshimu Mungu. Na kumheshimu Mungu na kujitathmini wewe mwenyewe. Hakika Mungu atakubariki na atakupa haki yako. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu, mtu yoyote, na maneno ya watu, mtu yoyote. Sisi wote ni wadhamini na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo basi inavyosemekana ni mtu anayekusema vibaya pia na yeye pia anaya kwake machafu, ila hatuyajui tu. Kubali kuanza upya na Mungu atakuwa na baraka kwako, dada yangu Kajala. Huyo anafahamika kwa jina la Na Mwadu Jeans amekuja kucomment hivyo. Ni comment ndefu sana, lakini naona alikuwa na intention nzuri ya kumfariji Kajala kwamba akubali aanze upya, basi atapata mtu wa kuendana naye na hizi ndoto zake zote zitatimia akimtanguliza Mungu. Okay? Huyu hapa anaitwa Lungo Diana anasema kwamba bwana shetani akizeeka anakuwa malaika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana mbona kwa Konde yalikushinda hata una bahati au ni ushenzi wako tu. Wanaitwa HK Official amekuja kucomment hivyo. Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza hapo awali kwamba watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba mbona kama kweli unapenda kuishi kama mke au kama mke na mume, basi mbona kwa Konde yalikushinda. Kuna wengine hapa wamekuja wametukana sana na shida kusoma comment, lakini hizo zote comment hizo zote zinatokana na issue ya past ya harmonize na Kajala. Yaani issue ya Kajala kudate na Harmonize imepelekea hivi haya maneno aliyosema, watu wanakuja kushusha matusi wakiwa wanamzungumzia pia Harmonize kwamba huyu Kajala alipata nafasi ya kupata mwanaume ambaye anampenda, nini kimetokea mpaka kuachana naye. Alafu sasa hivi anakuja kusema kwamba anatamani kweli angekuwa na maisha ya namna hiyo. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, kwa haya bwana, kwa tabia ulizokuwa nazo unataka uolewe ili iweje? Unataka chama chetu kiongozwe na nani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, wakina Frida wote tunapenda sana kupika, tunajua kupika, tunapenda familia pia, na wengi wetu tunakuaga mafestiboni. Kama unakubaliana na mimi gonga like hapa. Huyu anaitwa Frida Kiswaga amekuja kuandika hivyo. Huyu naye pia anaitwa Frida kama the way ambavyo Kajala anavyoitwa, kwa sababu Kajala naye pia anaitwa Frida Masanja. Okay, kwa mtu hapa anasema bwana Paula ataolewa na Mario au bado? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba haya, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu anasema kwamba naona Kajala anatumia Tecno ile macho matatu aliyonunuliwa na Harmonize alipokonywa. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba katika video hiyo ameonekana Kajala akiwa anatumia Tecno. Kwa hiyo wadau wanasema sio Tecno by the way, ni simu nyingine tofauti tu, lakini watu wanakuambia kwamba anatumia Tecno na ile macho matatu aliyonunuliwa na Harmonize imeenda wapi? Huyu hapa anaitwa Manny Otieno anasema kwamba punguza standard zako. Wanaume wa kuoa mbona wapo, hawana shida. Wanataka tu utulie, usanii uweke pembeni upate nusra. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba yeye kama anataka kuolewa Kajala basi ajishushe, asijimwambafai kwamba yeye ni star na nini, wanaume wapo wa kumuoa, akitulia watu watamuoa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wanaume wanataka kuoa wanawake waliotulia na wanawake wanaosubiri kuolewa ndio watulie. Sasa hapo ni kivumbi, okay? Kuna mtu anakuambia kwamba wanaume wanataka kuoa wanawake waliotulia na wanawake nao pia wanataka sorry, wanaume wanataka kuoa wanawake waliotulia, lakini wanawake nao pia wanasubiri waolewe ndio watulie. Kwa hiyo inakuwa kivumbi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.